Karibu Tuzo Online.
Kwanza na kualika pilau, lakini pia ni sikukuu, kuna game kubwa kabisa Mzizima Dabi kati ya Azam na Simba Sports Club. Wewe ni moja kati ya watu ukitoa komenti yako kiufundi kabisa watu wanakufuatiliaga sana, na kwenye mechi za shirikisho, mechi za kimataifa na nyingi, ukiangalia mbinu za walimu wote wawili kiufundi, kwa maana Ibenge, Steve Barker, kwenye michezo kadhaa ambayo amecheza, Azam alivyocheza na Simba mchezo wa kwanza ukirejelea, kesho unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani kiufundi kwa walimu wote wawili?
Itakuwa mechi kali sana. E bwana, usikose hiyo. Itakuwa mechi kali sana. Hiko ndo kitu ambacho na uhakika nacho
Wale pilau mapema
kabisa. Pilau lilio mapema kesho, watu waende uwanjani, lakini ambaye ana fursa kwenda uwanjani asipitwe hiyo mechi kwenye Azam TV. Kwa nini? Kwa sababu ni mechi ambayo haiangalii sana ufundi kama ambavyo umeuliza. Sio mechi ya kiufundi sana, of course ufundi upo kwa tacticians hawa wawili, lakini sio mechi ya ufundi sana, ni mechi ambayo wachezaji wanatiwa sana hamasa. Yaani wakati huu huko Azam ni hamasa za nguvu namna kumkabili mnyama. Alkadhalika kwa upande wa mnyama ni hamasa za nguvu namna kumkabili Azam. Tunafahamu ligi ni marathon na yeyote anaweza kupoteza kwa mpinzani yoyote, kuna kupoteza, kuna kutoa sare, lakini unapokutana na mkubwa mwenzako, maana yake ni mpinzani ambaye mwenyewe unaingia ukiwa una percentages kubwa za ushindi. Yaani Azam anapokutana na timu za madaraja ya kati kama Prisons, kama Dodoma Jiji, kama Coastal Union, anapokutana na hao, Azam anaweza kawa anaweka 80% mfukoni mwake anaenda kushinda, lakini akikutana na Simba anaweza kuweka 50%. Umeelewa? Yaani 50% kwamba hii mechi inaweza nikashinda au chochote kikatokea kwa sababu ya quality ya mpinzani. The same pia kwa upande wa Simba, anapokutana na Mtibwa, Dodoma na timu za namna hiyo, anaona kabisa kwamba daraja la ushindi lipo kwa 80%, lakini anapokutana na Azam chochote kinaweza kikatokea kwa sababu hizi zote ni timu kubwa, ni timu ambazo kila mmoja anaamini mimi naweza kumbiti huyu. Kwa hiyo mechi inakwenda kuwa ngumu. Alafu katika wakati huu ambao tunafahamu kwamba ligi imeshaingia katika duru la pili tayari kwa wakati huu, maana yake ni mechi ambayo ina umuhimu mkubwa kwenye maslahi ya ubingwa au nafasi ya pili katika ligi. Yes, kwa sababu hawa wawili wapo katika hizi nafasi mbili za hapa katikati, huku juu kuna Young Africans. So Young Africans tayari anaongoza marathon, yuko juu. Sasa nani anamsogelea Young Africans na nani atakubali kukaa nafasi ya tatu? Kila mmoja atake nafasi ya tatu, anahitaji nafasi ya pili kwa wakati huu, kwa sababu kuna mechi nyingine zimesalia kumfikia Yanga. Kwa hiyo kwa wakati huu kila mmoja ataka kukaa pale nyuma ya Young Africans, alafu aanze kuhesabiana mechi zinazokuja. Kwa hiyo hiyo mechi itakuwa ngumu sana kwenye upande wa hamasa, lakini kwenye upande wa kiufundi itakuwa ngumu pia kwa sababu ya madaraja ya hawa makocha. Mechi ya kwanza bad luck, akuwepo Steve Barker akuwepo mechi ya kwanza ambayo
na baadhi ya nyota ambao wameingizwa katika dirisha dogo kwa upande wa Simba Sports.
yes, yep. Hiyo ni pointi muhimu sana kwenye kuizungumzia hii mechi. Simba alipoteza first match magoli 2-0 pale Mkapa, lakini vitu vingi vimebadilika sasa hivi, kwa maana ya Azam imebadilika, kuna baadhi ya wachezaji wameingia hapa, ingawaje hawajabadilika kwa daraja kubwa ukilinganisha na Simba. Simba timu yao ni kama imekuwa mpya kwenye kutoka kwenye dirisha dogo mpaka hapa tulipo, imebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Maingizo ya wachezaji wapya ni wengi. Kwa hiyo Jean Florent Ibenge, kocha wa Azam, alivyoifunga Simba ile iliyopita, naamini kuna mpango kazi tofauti anakwenda kutengeneza na Simba hii, kwa sababu haichezi kama ilivyokuwa inacheza wakati ule. Sasa hivi inacheza under new coach, sio? Lakini pia wachezaji ambao wanaenda kukabiliana nao sio wale ambao walikutana nao kule. Huko sasa hivi kuna wachezaji wengine tofauti. Kwa hiyo mpango kazi unabadilika. Kwa hiyo usifikirie ukacopy and paste matokeo yale yaliyopita kule ukaleta hapa kwa wepesi. Inawezekana Azam akashinda, lakini haiwezi kuwa katika maybe njia zile zile ambazo Ibenge alizitumia. Anaweza akatafuta njia mbadala.
Tuangalie kwa mfano kwa upande wa Azam, ni upande gani anatakiwa awe makini, kwa sababu tukimwangalia mnyama tangu amerejea kutoka kwenye dirisha dogo ameonekana kuwa tofauti. Ukirejea kwenye game ya watani alionekana kwa kudominate game kwenye asilimia kubwa, labda kipindi cha kwanza na kucheza vizuri, lakini kwenye mchezo huu ambao kesho anatarajia kwenda kucheza Azam zaidi wapi labda anatakiwa awe makini ili kuweza kumzuia Simba asiwe na madhara?
Ili ujue Azam anatakiwa kuwa makini wapi, maana yake inabidi ujue strengths za Simba.
Ndio.
Sawa? Simba wako na umakini katika maeneo gani? Simba kwa sasa hivi haitabiriki. Yaani haina njia moja wao kukufunga. Yes. Miongoni mwa vitu ambavyo alianza navyo kama threat, lakini sasa hivi imebadilika, ilikuwa ni upande wa Libasse GUEYE kwenye duru la pili. Libasse GUEYE akitani kutokea upande wa kulia akiwa na cutting kusogea kati ili ya cave, alikuwa threat mwanzoni, lakini sasa hivi unaona mabeki wengi ni kama wanajua kabisa kwamba huyu threat katika mguu huu na anataka kutani huku, kwa hiyo anamzuia zile njia asizipate. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Na Libasse GUEYE waendelee kumchunga asiweze ku cut in ndani na kwenda ku cave, kwa sababu ana uwezo wa kufanya hiko kitu. So ni namna ya kumzuia. Azam ana quality za hao mabeki ambao wanaweza kumzuia vizuri asilete hayo madhara. Lakini eneo la pili la strength ya Simba ni eneo ambalo anacheza Nickson Kibabage. Kibabage overlapping yake ni ajabu. Overlap mpaka katika boxi anakwenda kusababisha hatari. Inawezekana ikawa ka create chance, inawezekana ka assist, inawezekana ameleta controversy katika uwanja. Kwa hiyo Kibabage ni miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Simba akitokea upande wa kushoto, kwa sababu anakwenda kupeleka impact ya moja kwa moja ndani ya box. Hii ni eneo jingine ambalo Azam anatakiwa kuliangalia, namna gani unamzuia Kibabage asiwe na overlap kwenda mbele kwenda kutengeneza hatari. Wachezaji wengine ni kumnyima space face, I mean, Chama. Chama sio na utulivu. Chama akishika mpira press kwa haraka, msimpe nafasi ya kufanya maamuzi. Ukimpa nafasi ya kufanya maamuzi anaweza akapiga pasi kama aliyopigwa Singida, si uliona?
Niliona.
Ehe. So vitu vya namna hiyo, maeneo hayo ni maeneo ambayo anatakiwa kuyaangalia kwa jicho la tatu. Raha ya mpira wa miguu, mechi ya mpira wa miguu, unataka kuona magoli yakifungwa. Tumeona magoli yakifungwa matatu, maanake kuna watu walikuwa excited, watu walifurahi mara tatu, sio?
Ndio. Yeah.
Lakini kufurahi huko wamefurahi watu wa upande mmoja, kwa maana ya watu wa Young Africans, but sisi ambao tulikuwa tunaangalia mpira, kuna mtu mwingine yeye hana upande, anaangalia tu mechi, amefurahi kuona magoli yanafungwa, lakini kwa yule ambaye alikuwa na upande, hususan upande wa Young Africans kafurahi zaidi, na yule ambaye yuko upande wa Tanzania Prisons manake ameumia na matokeo yeah.
Hapo ukizungumzia Young Africa, nafikiri walikuwa bora eneo gani?
Young Africans walikuwa bora maeneo yote yote ya uwanja, kwa sababu leo ilikuwa tofauti kidogo. Wameanza na namba kubwa sana ya viungo. Kwa nini? Kwa sababu wanakosa washambuliaji wao wa standing strikers, washambuliaji wa kusimama pale juu, kwa maana ya Depu hayupo, hayupo Prince Dube kikosini. Kwa hiyo ilikuwa ina stress kwamba washambuliaji wao wawili ambao wanawatumainia hawapo, lakini pia Emmanuel Manengo ambaye alipata nafasi ya kucheza katika mechi zilizopita ikiwemo dhidi ya Mtibwa Sugar. Alicheza, aliperform kwenye daraja fulani, lakini ni mechi ambayo kuna watu wameweka maswali kwamba dai Emmanuel kwa nini ameshindwa kuscore kwenye ile mechi, hususan zile clear chances ambazo kapata. Kwa hiyo unaona Pedro leo kaenda kuanza na namba kubwa ya viungo, anajua timu yake inapitia kipindi fulani cha mpito cha wapinzani kuwabana sana mbavu, lakini pia kuna namba kubwa ya injuries. Kwa hiyo alichoamua kukifanya, kaamua kujaza namba kubwa ya viungo kwamba mimi nataka ni wa control wapinzani. Kwa hiyo kacheza na mabeki wanne, waliobakia wote ni viungo, sawa, hakuwa na mshambuliaji wa mwisho Pasei, kwa maana ya typical number 9. So kucheza namba kubwa ya viungo alifanikiwa kuiteka mechi kwenye eneo la midfield. Baada ya kufanikiwa katika hilo, aka create chances kutokea pembeni, nyingine kupitia katikati, na wakafanikiwa kuandika mabao matatu ambayo wameandika. Walikuwa na ubora ambao wangeweza kuandika zaidi ya hizo goli tatu ambazo tumeziona leo. Yeah.
Nataka tuzungumzie kiwango cha Sure Boy, umekionaje siku ya leo? Kwa sababu maneno yalikuwa mengi, lakini vipi urejeo wake ndani ya kikosi cha Young Africa?
Sio performance, zungumzia moment yake dakika chache tu, kwa sababu amepata dakika chache, lakini tukio la Amini Duke Abuya kwa Sure Boy wakati anaingia, tukio la mashabiki kwa Abubakar mwenyewe Sure Boy, lakini touch zake tangu ameingia zile dakika chache kama tano na zile ambazo za nyongeza, ndio mchezaji ambaye aligusa mipira mingi sana. Hiyo inamaanisha nini kwa Sure?
Kuhusu Sure Boy, sisi ni mashahidi wa uwezo wake, tunafahamu Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Alikuwa apate nafasi hapa katikati, lakini ndo hivyo ameanza kurudi. Amerudi siku ya leo. Mechi imeenda tayari, wapo comfortable na matokeo. Anaingia Sure Boy ambaye muda mrefu alikuwa amekosa game time. Kwa hiyo baada ya kuingia alienda, unajua kitu ambacho naamini Sure Boy anatafutiwa tu fitness kwanza, arudi azoe ile rhythm ile. Unajua Sure Boy pia akacheza mpira muda mrefu, kwa hiyo aingie mchezoni aweze kufiti, awe na chemistry na wenzake ili aweze kuja kudeliver zaidi huko mbele. Sasa kama ndo amerudi, lakini moment yenyewe ya kurudi, amerudi katika mechi hii, mechi ambayo mashabiki walikuwa tayari wameshatengeneza furaha, mechi ambayo anaingia anayavishwa kitambaa cha unahodha kutoka kwa Duke Abuya, kitambaa ambacho yeye wakati anaingia kuonekana kama anakitaka. Abuya ndo kaenda kumlazimisha kumpa kile kitambaa, akiamini huyu ana thamani ya kuvaa hiki kitambaa Sure Boy. Kwa hiyo big moment, na mimi binafsi nilisema katika matangazo, nilisema kwamba Sure Boy ni miongoni mwa wachezaji ambao baadaye anakwenda kujivunia kwa sababu kuwa captain kwenye hizi big clubs ni kitu kikubwa sana. Kuwa captain Young Africans ni kitu kikubwa mno. Hawa ni all the time champions. Kwa hiyo kuwa nahodha wa kikosi chao cha Yanga Afrika, baadaye umaliza mpira, hata kama kizazi kinachokuja akija kuona, lakini wakiambiwa tu kwamba huyu alikuwa captain wa Yanga, huyu anasema huo mpira ulikuwepo. Umeelewa? Tofauti na Isaya Dede anasema mimi nilikuwa nacheza pale, nilikuwa nacheza, ulikuwa unacheza unalazimisha, lakini mwenzako anakuambia mimi nilikuwa captain, inatosha. Kwa captain manake una uwezo mkubwa. So kwa Sure Boy muda ambao ameingia amejaribu ku create chances, lakini muda ulikuwa hautoshi, ni muda ulikuwa mdogo, but the performance wise hakuharibu katika mechi licha kwamba alikaa nje kwa muda mrefu.
Ndio role ya man of the match Starboy Allan Okello kwenye mchezo wa leo ameweza kufunga, ameweza kuassist na kiujumla tu overall namna ambavyo amecheza.
Yeah, Allan amefunga, ameassist kama ulivyosema. Ni amestahili. Mimi sikusema kwa sababu sitaki kuconfirm kuhusu mchezaji bora, lakini kwa sababu kuna kamati maalum imeandaliwa katika hilo, itakuwa haiwi sawa ikiwa kuna watu watakuja kutangaza mchezaji bora afu na mimi niseme, lakini nilikuwa naona kwamba Allan Okello anastahili kuwa mchezaji bora katika hii mechi, kwa maana nyota wa mchezo kwenye ile mechi. Numbers zimezungumza, goli moja amefunga goli zuri, goli la kuifungua mechi, aka assist goli la Mudathir, goli la kuendelea kusimika ushindi wao. Akusika tu kwenye lile goli la mwisho, lakini haya mawili muhimu. Unajua goli la Pacome ni goli la kuongezea, tunasema kuboresha ushindi, lakini haya magoli mawili ya kwanza, la kwanza na la pili, la pili ilikuwa ni goli la kuua mechi, kwamba tayari we are confident enough, tuko pale juu, tuna goli mbili, lakini goli hili la mwisho limekuja kuboresha tu matokeo ya mchezo. But kwa Allan Okello ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri ambaye huu ni mwendelezo wake tu wa performance ambayo kaionyesha leo. Ni mchezaji ambaye tayari alisha perform kwenye daraja la juu sana akiwa Uganda, akiwa na KCCA klabu yake ya kwanza hiyo pale Kampala, performance ilikuwa bora sana. Baadaye akatoka kenda Paradou, mambo yakwenda vizuri Algeria, amerudi tena nyumbani Venoms Vipers, kawasha tena pale pale kama ambapo alipoishia akiwa na KCCA. Performance nzuri Young Africans wanamuona wanamtia kikosini. Ameanza kwa kusuasua mwanzoni kwamba kuna vitu havionekani kwa Okello hususan kwenye maeneo ya numbers, kuna vitu havionekani, lakini mimi binafsi sija kumkatia tamaa Allan kwa sababu ni mimi napenda ligi ya Uganda na naifuatilia. Allan miongoni mwa wachezaji wakubwa sana, mchezaji ambaye ana talent ya juu mno. Season yake ya kwanza ameingia kwenye dirisha hili, dirisha dogo la usajili, si ndio? Ana learn taratibu, ana learn mazingira, ana learn kuhusu timu, anajaribu kufanya vitu vitokee, anaenda na cooperation na wenzake, kwa maana ya kutafuta muunganiko na wenzake. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema Allan kafeli au itakuwa sio sawa. Kwa hiyo Allan ana muda mwingi atakuja kuprove. So hiki ambacho amekionyesha leo ni kitu kizuri ambacho mashabiki wa Young Africans na mwenyewe Allan anatamani kuona unakuwa mwendelezo wa kufanya vizuri katika mechi zinazokuja hapo mbele.